Masala, mkuu wa wilaya ya Ilemela, ninakiri kupokea mwenge huu kutoka kwako Mheshimiwa Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ukerewe, ukiwa unawaka, unang'aa, na ninawapokea pia wakimbiza mwenge wote kitaifa pamoja na waratibu kimkoa, na tuko tayari kuukimbiza katika manispaa yetu ya Ilemela. Ee Mungu nisaidie.
Katika jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kuboresha miundombinu na kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi wake, serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejenga barabara ya Magomeni Kirumba kwa kiwango cha lami ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 998.
3 930 732 na senti 62. Tatu, kazi zilizotekelezwa. Kazi zilizotekelezwa katika ujenzi wa mradi huu ni kama ifuatavyo: ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami nzito kilomita 0.6 kutoka Moroni hadi Kagoro, yaani Magomeni Road. Ujenzi wa barabara za kiwango cha lami nzito kilomita 0.3 kutoka Penda Junction hadi Kagoro Magengeni, na uwekaji wa taa za barabarani kilomita 0.9 zenye idadi ya taa 39. Namba 4, manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu ni kama ifuatavyo: kurahisisha huduma ya usafiri kwa wananchi, kuvutia biashara na uwekezaji, hatimaye kuongeza pato la taifa, kuongeza kasi ya uwekezaji kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, kuongeza kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza. Tano, mwisho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa barabara hii.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo tumeipata leo kupokea Mwenge wa Uhuru hapa katika manispaa yetu ya Ilemela, na tukianzia katika kata ya Kirumba ambapo umekagua barabara yenye mita 900, lakini imetumia takriban milioni 938 ikiwa na taa zake 30 na kama inavyoonekana. Mama Samia oye! Oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi huu umekuwa ni kioo katika eneo hili ambalo kwa kweli walikuwa wanapata shida, kwa sababu ukiangalia wako katika maeneo ya mlima, mvua ikinyesha ilikuwa ni tatizo, lakini njia zenyewe kadi ya kupandisha kule milimani walikuwa wanapata shida, hata wanapopata majanga, pengine wanapata msiba, kuteremsha mwili mpaka kwenda hospitali au kupeleka mgonjwa ilikuwa ni shida. Kwa sasa tuna imani kwa sababu barabara bado zinaendelea kujengwa. Upande wa pili kule wameshajenga kilomita 3 na bado pale tulipoishia watakwenda kuiunganisha kwa kiwango cha zege kwa sababu ni maeneo ya mlimani. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha muda mfupi, miaka miwili, Ilemela imepokea jumla ya bilioni 52 katika miradi mbalimbali, ikiwemo miradi ya afya, ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya barabara, miradi ya maji, japokuwa maji bado wanaendelea kwa sababu maeneo mengine bado hayajafika, lakini nina imani kwa maelekezo ambayo ameyatoa, Kirumba yote na maeneo yote ya Ilemela yatakwenda kupata maji. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi kwa kazi ambayo mmeifanya, na tutakuwa tayari kama wanailemela kupokea maelekezo na maagizo yoyote mtakayoyatoa, kwa sababu tunajua tuna kauli mbiu yetu, tunasema Ilemela ni yetu, Ilemela ni yetu, Warumba che, Warumba henya.
Baada ya kusikia salamu na maelezo mafupi na mazuri kutoka kwa Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa ardhi, kwa dhati kabisa Mheshimiwa, tumepokea. Hongera sana na tunatambua uwepo wako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo machache, toshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea, kukagua na kujionea ubora uliozingatiwa katika mradi wetu husika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunafanya kazi kubwa ikiwa lengo ni pamoja na kubaini ubora na viwango vilivyozingatiwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini pia tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi uhalisia na matokeo ya mradi husika. Na lengo ni kuhakikisha fedha hii ambayo kimsingi inaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kuleta tija na afya kwa maslahi mapana Wanailemela na Watanzania kwa ujumla. Hivyo niseme kwa ufupi, niungane na Mheshimiwa mbunge na waziri, niendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni miradi ya kimkakati tunayoendelea kuishuhudia. Wanailemela, makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa wilaya kipekee kabisa niseme baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanya ukaguzi kwa upande wa mradi wetu pia, ubora na viwango vimezingatiwa vya kutosha, sambamba na thamani ya fedha iliyotumika imeonekana kwa matokeo kabisa ya mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yapo maelekezo madogo madogo ambayo kimsingi yametolewa, tuyafanyie kazi ili barabara yetu iwe imara na madhubuti na itumike kwa muda mrefu kwa maslahi mapana ya Wanailemela na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, toshe kusema tunatambua Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati kwa Wanailemela, lakini pia Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini, na kwa sasa kutokana na namna ambavyo ukaguzi tumefanya na kwa dhati kabisa tumejiridhisha mradi uko vizuri na umezingatia ubora na viwango. Hivyo itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru sasa upo tayari na uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni, Mungu awabariki sana na kazi iendelee.
Tunaondoka, tunaondoka, haya tunaondoka, tunaondoka, haya tunaondoka, tunaondoka. Wekengere na kanganzere nane, wekengere na kanganzere nane, wekengere na kanganzere nane, wekekampata wekengere, aba wote tukae, ona bawa zake zoga, aba wekengere na kanganzere nane, wekengere na kanganzere nane, wekengere na kanganzere nane, wekengere na kanganzere nane, wekekampata wekengere, aba wewe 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 wewe, owoye woye woye, mdogo mdogo aea, mdogo mdogo aea, oya tunaondoka, tunaondoka.
Mbio za Mwenge pia zimezindua mradi wa jengo la mama na watoto katika kituo cha afya Buzuruga kilichopo wilayani Ilemela na kimejengwa na fedha za halmashauri kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 199, huku lengo likitajwa likiwa ni kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kupunguza adha na msongamano katika kituo hicho cha afya.
Kazi zinazotekelezwa: ujenzi, ukamilishaji wa jengo la wodi la kina mama ambao umefikia 100%. Manufaa ya mradi: kupunguza vifo vya kina mama wanaojifungua, kupunguza msongamano wa kina mama kulala kitanda kimoja watatu baada ya kujifungua, kupunguza msongamano katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure na hospitali ya rufaa ya Bugando. Mwisho, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu fedha za mapato ya ndani kutumika katika ujenzi wa wodi hii ya mama na mtoto.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya kwa upande wa nyaraka, imejiridhisha nyaraka zipo vizuri, isipokuwa tumebaini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upo upotevu wa mifuko 33 ya saruji ambayo kimsingi baada ya kutafuta maelezo ya kina mifuko hiyo tayari inaonekana kwenye nyaraka, lakini haikuonekana sehemu nyingine yoyote kimatumizi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumebaini ambaye amesababisha uzembe na upotevu wa moja kwa moja mifuko 33 ni stokipa. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza aturejeshee mifuko 33 ya saruji, tunampa siku 5 kutoka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba sana agizo hilo ambalo kimsingi limefanywa na Mwenge wa Uhuru, baada ya siku 5 stokipa arejeshe mifuko 33 ya saruji, na baada ya marejesho tupate video na picha ya kabla na baada. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, tosha kusema kwa upande wa ukaguzi wa mradi, mradi upo vizuri, viwango na ubora vimezingatiwa kwa hali ya juu. Yapo maelekezo madogo madogo ambayo kimsingi tumetoa kama sehemu ya marekebisho ili mradi uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa sehemu ya maelekezo yale ambayo tumetoa, tunaomba pia baada ya siku 5 hizo hizo iwe tayari marekebisho kwenye maeneo yote yamefanyika, na pia wapige picha na video watutumie kabla na baada ya marekebisho. Baada ya kusema hivyo, kwa dhati kabisa itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika miradi ambayo tumeweza kupewa ya kutosha toka ameingia madarakani, afya peke yake tumepokea bilioni 2 na milioni 200 na zaidi. Mojawapo ni katika jengo hili la mama na mtoto ambalo limeongezwa katika eneo hili. Awali hapa tulikuwa na shida ya wodi za wanawake na watoto. Tulikuwa na wodi ambayo ilikuwa ni finyu sana, wanawake walikuwa hawaenei. Lakini sasa hivi walau usalama upo na eneo ni kubwa la kutosha. Kwa maana hiyo ni kwamba huduma za mama na mtoto zinafanyika bila tatizo lolote. Na ukizingatia eneo hili lina watu wengi sana. Ni kata ambayo ina watu takriban zaidi ya 30,000. Lakini sasa ukija kuangalia huduma ya karibu ilikuwa haipo. Ilikuwa ni hii peke yake ambayo pia ilikuwa na watu wengi zaidi. Lakini kwa ongezeko hili la huduma sasa tunakwenda kupunguza ile adha iliyokuwepo. Ukiangalia na upande wa pale juu katika kata hii hii kuna zahanati ambayo inaanzishwa ambayo itapunguza pia kasi hapa. Kwa ujumla tunaweza kusema kwenye huduma ya afya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuwezesha kiasi cha kutosha kama tunavyoona sasa hivi. Na nyie ni mashahidi, mliwahi kuja hapa mkakuta wodi zilikuwa hazitoshelezi. Kwanza wanaume walikuwa hawana wodi. Kwa hiyo pia ilikuwa ni mapungufu. Kina mama walikuwa na wodi ndogo ambayo walikuwa na banana. Lakini sasa hivi huduma hii inakwenda kusaidia sana kwa kiasi kikubwa. Kwa maana nyingine tuseme ni kwamba uboreshaji wa sekta ya afya unaendelea kwa kasi kubwa katika wilaya nzima ya Ilemela, lakini pia mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo tumeona akifanya katika maeneo mengine.
Rudi kule nyuma, rudi, rudi, rudi.
Kwa tunashukuru Mungu tumepata kitengo hiki cha mama na mtoto, ambapo hapo awali wamama kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa mama wanaojifungua.
Haya, sasa tutulie kama alivyo mheshimiwa anaahirisha zoezi.
Kitanda kimoja walikuwa wanalala wamama wawili. Kwa hiyo kwa sasa hivi imetusaidia na imepunguza maambukizi ya bakteria, kwa sababu wamama hao walikuwa wanalala wawili.
Airishe. Haya, tutulie sasa. Anachagua mwenyewe wale wa nyuma, waliotulia ndio wanachukuliwa.
Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ya mama mmoja anaweza akamsababishia shida mama mwingine au akamsababishia tatizo mtoto.
Tayari wamepatikana wawili. Haya, njooni katikati hapa, njoo, njoo, njoo.
Kwa hiyo tunajikuta tunakaa na wagonjwa kwa muda mrefu.
Haya, tuwasikilize na hawa. Haya, tunaanza.
Chama cha Mapinduzi tunao wajibu, na wajibu wetu mkubwa ni kuisimamia serikali inayotekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Wasubiri kwa ajili ya kupokea salamu na ujumbe. Mwenge wa Uhuru hoye! Oye!
Nyinyi ni mashahidi kazi ambayo imeendelea kufanyika katika wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla, namna ambavyo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kiongozi wetu inavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi mkubwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi hoye! Oye! Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela pia Mheshimiwa Waziri hoye! Oye! Mkimbiza Mwenge Kitaifa 2023 hoye!
Naona jinsi ambavyo tunaendelea kukagua hii miradi.
Oye!
Miradi hii inaonekana na wananchi wanaiona, na mambo yote ambayo yameendelea kufanyika katika nchi hii ni mafanikio makubwa ya Mheshimiwa Rais na timu yake.
Na wale alioambatana nao wakimbiza mwenge kitaifa hoye! Oye! Na mimi ninayeongea hapa hoye! Oye!
Lakini pia mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo letu la Ilemela, namna ambayo ameendelea kusimamia miradi hii, upokeaji wa fedha na mambo ambayo yameendelea kuyafanya katika wilaya hii, ni hakika ni uthibitisho tosha kwamba wananchi wataendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, watakiamini chama kwa sababu kinatengeneza serikali inayowahudumia wananchi kwa kiwango kikubwa.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya, naomba nichukue nafasi hii kabla ya kumpa nafasi mkimbiza mwenge kitaifa Comrade Abdalla Shaib Karim, nimpe nafasi mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela aweze kuwasalimia wananchi. Mheshimiwa mbunge, karibu sana usalimiane na wananchi.
Mbali na hilo, Mwenge wa Uhuru umeenda kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa madarasa ya watu wenye mahitaji maalum shule ya msingi Buswelu wenye thamani ya shilingi milioni 100. Pia Mwenge wa Uhuru umezindua miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa ufugaji kuku, lakini pia umekabidhi vifaa vya utunzaji wa mazingira katika soko la Kiloleli mkoani Mwanza.
Mwezi wa 12.
Na moja kabla mkopo mtaji mlikuwa nao wenyewe.
Tulikuwa nao wenyewe.
Kiasi gani cha fedha?
Tulikuwa nao milioni 3.
Milioni 3 wenyewe hizo.
Ndio, ndio.
Ilitokana nini? Michango ya wanachama?
Michango ya wanachama
Sawa. Baadaye nani halmashauri wakaongezea kiasi gani cha fedha?
milioni 15. Ndio, ndio.
15 wamewapa. Sasa ni muda gani?
Sasa ni mwaka na miezi miwili.
Marejesho kule mmesema mmeanza. Mmerejesha kiasi gani?
Tumeshalipa milioni 11.
11. Wakati mnaendelea, si ndio?
Ndio, ndio.
Haya, okay, shughuli ambazo mnafanya, fedha mlitumia kwa ajili ya nini?
Fedha tulitumia kwa ajili ya ununuzi wa mashine.
Mashine ngapi mpo nazo?
Tulinunua hii na mashine hii ya kuzalisha vifaranga.
Zinatumika kwa ajili ya nini mashine? Vifaranga.
Ndio, ndio.
Kwa sasa mmezalisha vifaranga ngapi?
Tunazalisha vifaranga 4,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi 4,000.
Yeah.
Okay, hongereni. Baada ya kuzalisha mnafanya?
Baada ya kuzalisha tunauza kwa wateja wetu.
Na soko liko wapi? Mnauzia ndani au mnataka soko la nje?
Tunauza hii wilaya Ilemela na Nyamagana.
Ilemela na Nyamagana ndio ambako mnauza.
Ndio, ndio, ndio.
Hali ya soko ikoje kwa jumla?
Hali ya soko ni nzuri sana.
Nzuri sana. Kwa hiyo fedha zinarudi na faida mnapata.
Nzuri sana. Na fedha na faida tunapata.
Kwa sasa pia mnayo hela ambayo mmeweka katika akaunti kama sehemu ya akiba.
Ndio, ndio.
Mnayo?
Ndio.
Wakati mnaendelea na utaratibu wa kawaida kurejesha.
Kwa kurejesha.
Mnasema nini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na mkopo ambao mmepatiwa?
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha sisi vijana ambao tulikuwa na mtaji Na kutusaidia kutukopesha mtaji kwa ajili ya vijana.
Aha. Na mnawaambia nini vijana wa Kitanzania ambao wanakusikiliza?
Wafanye kazi na pia wafuatilie hii mikopo, lakini warejeshe kwa wakati na wawe waaminifu.
Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 ni tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa. Hii ni News Update Media, nami ni Joseph Isaac.